Tunaendelea kuonewa kwenye ligi yetu, tunaendelea kufanyiwa vitendo ambavyo haturidhishwi navyo. Faini ya milioni 30 anapewa Dar es Salaam Young Africans kwa sababu ya kuto kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Wapo watu ambao hawakuingia na wao kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, hawajapewa adhabu hizo, hawajapewa fedha hizo. Leo hii Young Africans kubadilishia nje ya vyumba vilivyokuwa vimepangwa kwa sababu za usalama wetu, faini inakuwa kiasi kubwa kiasi hicho. Lazima tuwaambie bodi ya ligi, huu mradi mliokuja kuuweka hapa kati ni mradi ambao ifikapo mwisho wa ligi mtakuwa mmekusanya fedha nyingi sana kuliko hata thamani ya ligi yetu. Bingwa anachukua kiwango gani, lakini na nyinyi mtakuwa mmejikusanyia fedha nyingi. Lazima tuwaambie huu ni mradi wa fedha ambao mmeweka. Lakini anyway, tumeshapigwa faini. Mimi nina wito kwa wananchi, lakini nitumie nafasi kumwomba Ali Shaban Kamwe, afisa habari wetu. Tuko na utamaduni wetu wana Yanga. Tulikwenda kubadilishia kwenye jumba la dhahabu Magic House. Tunaomba kama itakupendeza wana Yanga, tunaomba tupeni namba tulipie hizo gharama. Hatuhitaji klabu itoe hata shilingi 100, kwa sababu lile jumba tulilokwenda kubadilishia nguo ndio jumba ambalo linakwenda kutupatia ubingwa. Kama sio lile jumba, sisi saizi tungekuwa tunazungumza vitu vingine. Kulikuwa kuna hatari ya maisha ya wachezaji wetu, afya zao, lakini mpaka kufikia sasa hivi tungekuwa kwenye hatari kubwa mno. Ile mechi sisi tulikuwa tunapoteza, lakini tunasikitika kwamba hakuna watu hata ambao wanaweza wakafanya uchunguzi kabla ya mechi kwamba nini kwenye vyumba kunawekwa, nini kinasababisha. Lazima bodi ya ligi sio tu kuishia kuwa mnawapiga watu faini alafu mnajiongezea kama mradi. Lazima muangalie sababu za hao watu kutokuingia kwenye vyumba ni nini. Leo hii ziko taarifa wachezaji wa Azam mpaka sasa hivi wengi wako hospitali na wanahusishwa na haya mambo. Kwa nini msifanye uchunguzi kabla ya mechi mkajiridhisha hivi vyumba ni salama? Kwa nini Young Africans tunakwenda kubadilishia kwenye nyumba ya jirani? Kwa sababu usalama ni mdogo. Mmefanya research na kwenda kutufungia. Mimi nimesikitishwa sana. Tutalipa wana Yanga. Ali Shabani Kamwe, tupe utaratibu wana Yanga, tulipe faini
Mambo yanaenda kaka.
Kama kawaida.
Fresh.
Tunamshukuru Mungu.
Ndugu yako kakung'utwa bana.
Bana, kwanza nitumie nafasi hii kama mwakilishi pekee wa wanaume kutoka katika mkoa wa Kigoma. Tumesikitishwa sana na namna ambavyo ndugu yetu ametandikwa mikono na watoto wa kike
Mmoja wanaume
kutoka mkoa wa Kigoma. Tunalaani vikali ndugu yetu kupigwa na wanawake.
Kapteni usilani, yaani imeonyesha kabisa wanaume wa Kigoma wepesi kupigwa na wanawake.
Tumeumia, ndio maana tunalaani vikali.
Wanawake, yaani wanaume wa Kigoma washazoea kupigwa na wanawake. Mfano jana tumeuona, sawa, mwanamume mwanamke anakunja ngumi mpaka inakufikia. Kweli Kigoma hakuna watu.
Na Baby Mary amerusha ngumi kutoka ukanda wa Gaza kwenda
Lakini yule sio Kigoma, yule Kikonko mbalimbali.
Yule Kigoma yule Kigoma usimkatae.
inabidi tumfanyie uchunguzi. Nisikilize nikwambie Nasoro, wanaume wa kutoka mkoa wa Kigoma ni wasikivu, ni waelevu na ni watulivu of course. Hayo mambo ni mambo ambayo hatupaswi sisi kuyafanya. Tuko kwenye kikao kizito, kwanza kumchunguza anatokea Kigoma sehemu gani, asili yake ni wapi, ili tujue, kwa sababu huwezi kuwa chanzo cha migogoro kwanza ya klabu yako. Hapa katikati alipotea kwa sababu alikuwa anatafuta, lakini amekuja papo ameibuka, kumbe waliokuwa wanamtafuta wamemuona jana. Kweli she, mtu kutoka Kigoma, watu wa Kigoma tunafahamiana, kuna kitu tunaita kinguti, vidono, watu wa Kigoma wanajua. Sasa unavyo hivyo vitu, hakuna mtu wa Kigoma asiyekuwa navyo hivyo vitu. Mwanamke anakupiga ngumi, Baby Mary unapigwa ngumi na K Mziwanda. K Mziwanda alikuwa anapiga ngumi za tumbo huko chini,
Sio za tumbo, zile zinapigwa za chembe, zinaitwa za chembe.
zinaitwa chembe.
Wa Kigoma nyinyi laini.
Hapana,
Yaani wa Kigoma, yaani watu wa Kigoma ukiweka kwenye maji sawa, yani kama vile kama boya.
Sasa Nasoro tupo kwenye uchunguzi.
Na uchunguzi hivi, yule katoka Kibondo.
Kinguti hana.
Yule katoka Kibondo.
Nasoro unakifahamu kinguti?
Sikifahamu.
Kidono unakijua?
Sikijui.
Kidono ni huduma ambayo mtoto wa kiume anapewa kiasi kwamba panga, kisu, sijui nini hakiwezi kuingia. Hiyo ni kinga ya silaha. Ngumi mtu yani kwanza kikiamka hapa mimi saizi sishikiki. Yaani akija hata mtu mwenye kilo 800 mimi namshindua. Sasa wewe unakuja kushinduliwa na Baby Mary kweli?
Sasa kama nyinyi wote wa Kigoma mnapewa dawa hizo, sawa?
Tumeumia.
Imekuwaje mwenzenu ngumi zimeingia?
Ndio maana tumesema tunamchunguza.
Tujue kweli ni wa Kigoma.
Yaani ukienda, yaani yule katia aibu watu wa Kigoma, alafu katia aibu wanaume wote wa Simba, inaelekea wamezoea hata majumbani kwao kupigwa na wanawake.
Astaghfirullah alazim.
Kwani kwa nini wamepigana?
Wale walikuwa wanamuinda muda mrefu kwa maelezo yao,
Kisa cha kupigana, ujue mwanamume uweze kujigia kiki. Ujue kuna wanaume wengine kitu hawajafanya alafu wanajigia kiki. Ndio madhara yake yale. Kama alifanya alafu kaongea, hawawezi kukupiga.
lakini licha ya hivyo Nasoro, hawa watu aliwazungumzia kwenye chombo kimoja cha habari na walikuwa na amnaye kweli, akieleza mahusiano anayo na wale watu. Kumbuka wale watu nao wana mahusiano yao mengine. Sasa unakuwa labda umeharibu mahusiano yao mengine, hata kama walikuwa ni wako. Si vyema kusema kwamba bifu za wale watu wanagombana kwa sababu wananigombania.
Kapteni na kupinga. Kapteni na kupinga. Mwanamke yoyote ulishawahi kutembea naye, si ushaelewa, hawezi kuja kukudhalilisha vile. Mwanamke yoyote uliotembea naye hauwezi akaja kuonyesha.
Tunaizungumzia Kizinga. Tunaizungumza.
Haya.
Ila nyinyi
Maana mnyama akachukua tuzo. Unaona lakini
Umeona? Kwanza lazima tuseme ukweli. Ile tuzo hawakustahili kupata. Wallahi nakuapia. Ile tuzo hawakustahili kupata, ile tuzo ni ya Dar es Salaam Young Africans.
anasema nyie mko wapi?
Sisi kama mashabiki kwanza tunasikitika kunyimwa tuzo yetu, lakini anyway ndio mamlaka zimeamua kumpatia tuzo, lakini kwangu mimi hakustahili kuipata ile tuzo, ile ilikuwa ni Dar es Salaam Young Africans. Msimu uliomalizika ambao ni 2025, mnyama hatousahau kwenye maisha yake. Ulikuwa ni msimu mbaya kwake, ndio msimu ambao mnyama ameporomoka kutoka nafasi ya tano katika nafasi ya tano barani Afrika kwenda mpaka nafasi ya 11. Ndio huo huo msimu mnyama anaingia kwenye michuano ya shirikisho akiwa kama mtu aliyefeli kutoka kwenye ligi yake, kwa maana ya kwamba alikuwa nafasi ya tatu. Ni msimu ambao amefeli kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ukiacha na hivyo, mnyama unaweza ukasema amepokea tuzo kama mwanafunzi aliyekuwa amefeli mtihani wa kuingia darasa la 4 lakini kabaki darasa la 3, alafu umempatia tuzo ya kumpongeza, wewe ni mwanafunzi bora. Ile hali mwanafunzi bora unamuona amekusanya vikombe vingi sana. Kwa hiyo tuseme ukweli, Yanga ndo alistahili kupata ile tuzo, lakini kwa sababu mamlaka ziliamua kumpatia tuzo, sisi tunasema ni tuzo ambao wamewapa kama sehemu ya faraja ya kuwaambia kwamba na nyinyi waliomo na nyinyi mmo. Yes.
Kwamba
Kwa watu waliomo na nyinyi mmo, lakini ile tuzo hawakustahili kuipata. Na sisi ningetamani kuona hata japo hata shabiki mmoja anaikataa ile tuzo kwa sababu yes, kwa sababu gani? Kwa sababu wa Simba waikatae.
Shabiki wa Yanga au wa Simba?
Kwa sababu gani waikatae? Kwa sababu wewe unachukua tuzo na kikombe gani? Simba msimu uliomalizika hana kikombe cha aina yoyote, yaani hata kikombe cha Alkasusu hana. Wewe unampaje tuzo? Kuna wakati mwingine tuseme kwa lengo la kuokoa mpira na kupaza sauti maoni yetu yasikike, hakustahili kupata ile tuzo, hata kama vigezo kwamba amefika kimataifa, labda amefika fainali kwenye kombe la shirikisho. Kufika fainali kwenye kombe la shirikisho kwa timu ambayo ilikuwa imeingia robo fainali klabu bingwa, halafu ikashuka ikaporomoka mpaka kuja shirikisho, ni mafanikio? Sio kweli. Lazima
hapo jana Mandala amesema kwamba Yanga hawajapata tuzo kwa sababu waliotoa tuzo wanafahamu Yanga Afrika hawashindi kulingana na ubora wao, bali ni mazingira ya nje ya uwanja, ndio maana hawajapewa tuzo.
mimi hapa sio wasemi watu wa tunzo, ila Simba akapewa tunzo, mimi najua kwa sababu na yeye ajisikie furaha na yeye acheke, kwa sababu msimu uliopita Simba hakucheka.
Kwa hiyo ina maana kafanikiwa.
Kafariji yani kuweka mambo sawa. Maana unajua hapa kwetu lazima mambo yaweke sawa. Kwa hiyo Simba ni furaha kusudi wapate furaha, lakini Simba mimi sijawaona kama wanastahili kupata tunzo.
Nyie ni furaha.
Kama wenyewe mashabiki wa Simba wanaojua mpira sawa na wanataka wafanye vizuri, basi tunzo angerudisha, angeenda kupewa mwenyewe anastahili kupewa tunzo. She wangu, haiwezekani mtu sawa kachukua vikombe vyote vya ndani alafu tunzo kakosa.
Kwa nyie mnaitaka, nyie kiuhalisia mnaitaka.
na kaingia makundi mara tatu mfululizo.
Kaingia. Sisi ndio stahili. Sisi kila kombe mwaka jana tumechukua. Sawa, klabu bingwa sisi tumecheza. Sawa, mpaka group stage. Si ushaelewa? Sasa huyu mwenzetu hauwezi kudoubt sana. Waliotoa tunzo wameona anafaa kupewa. Basi kama anaweza kufaa kupewa mwache apewe. Ila kidogo Tumwachie Mwenyezi Mungu.
Imetufikirisha.
Imetufikirisha. Kwa sababu msimu uliopita Simba hata kikombe cha chai hajachukua.
Hajachukua.
Sasa tunzo kapata pataje? Ila akapewa na wao wapate kufurahi kwa sababu ujue minuno ilikuwa mingi. Na wameona kabisa na mwaka huu achukui kitu, bora apate alijiwe wazi.
Hivi Nasoro, tuangalie kitu kimoja. Kuwa katika klabu bingwa na kuwa shirikisho ni kipi ambacho kina hadhi kubwa hapo?
Hadhi kubwa, mimi nitarudia maneno ya Ahmed Ally. Ahmed Ally kipindi sisi tunacheza fainali alizungumza ukicheza klabu bingwa hatua ya makundi ni bora kuliko kucheza fainali shirikisho.
Kwa hiyo mtu aliyecheza makundi amekuwa sio bora.
Sio bora.
Bora amekuwa aliyecheza fainali shirikisho.
Alicheza fainali sasa, yaani imebadilika nyuma mbele.
Asante sana.